Kumbe mapenzi ni danger, ni danger, ni dangerous. Mapenzi na masomo ni danger, ni danger, ni dangerous. Yani hayana kikomo ni Najua masomo ndo future yangu, ila mapenzi kwangu ni bara. Usinichanganye mdogo wangu, nachokijali kwangu ni furaha, nachokijali hisia zangu, niondole.
Kazi nzuri sana Bwana Gabriel. Asante mkuu. Ndio maana kukubali kijana wangu. Mgema, unajua kwa sababu gani uko hapa?
Sijui na kwa nini umeleta hapa, naomba mnirudishe mlikonitoa.
Bwana Mgema. Ah. Mgema, cheni uliomvalisha Esther.
Mimi sina cheni.
Cheni uliomvalisha Esther.
Esther.
Esther Kuna kipindi Esther ulimvalishaga cheni. Na hiyo cheni inaleta maafa makubwa sana katika chuo unachosoma.
Mkuu, sama, nimekumbuka hiyo cheni niliokota nikamvalisha.
Lash, umekumbuka eh?
Hiyo cheni niliokota nikamvalisha Esther. Asa kumbuka kwa sasa hivi ni mtu hatari. Sidhani kama naweza nikaichukua hiyo cheni kwake.
Esther sio mtu hatari. Esther uhatari wake unasababishwa na ile cheni.
Sasa mimi nitaichukuaje kama uhatari ni ile cheni?
Ile cheni unaweza ukaichukua Mgema. Kwa kuwa uliweza kumvalisha, pia unaweza ukamvua hiyo cheni.
Ni hatari mno.
Sio hatari. Kumbuka Esther anakupenda sana Mgema.
Unaniingiza kwenye mtego hatari.
Kama ni mtego hatari Mgema, kwa nini ulichukua ile cheni na ukampelekea Esther?
Mimi niliokota sikujua chochote kuhusu ile cheni, nilitoa kama vile ishara ya upendo.
Basi ishara ya upendo, na pia unaweza ukaichukua kuashiria wewe unampenda. Sidhani kama umenielewa Mgema.
Unaniingiza kwenye hatari. Esther ni mtu hatari sasa hivi.
Esther sio mtu hatari kwako. Esther ni mtu hatari kwa watu wengine. Kumbuka Esther anakupenda sana Mgema.
Basi nitajaribu kufanya kila namna ili kusudi niweze kuichukua ile cheni niilete, lakini ni hatari sana.
Bwana Gabriel. Naam. Nakuomba mlinde sana Bwana Mgema hapa. Hakuna shida. Ninawahi assignment shuleni. Haina shida.
Esther, mambo. Samahani, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo, naomba muda wako.
Ongea haraka na kusikiliza.
Asante. Najua unaumia sana kuhusu Mgema. Siku zote unajuaga kwamba Mgema yuko na mimi, lakini ukweli ni kwamba Mgema sijui sehemu aliko. Kama nilivyokuelezea mwanzo, hapatikani, hatujui ameelekea wapi, hapigi simu, kwao hayupo. Dada yake nimejaribu kumuuliza na kwenyewe hayupo, wala hapatikani. Kwa naomba usiendelee kunisumbua dada yangu, naomba nisamehe.
Ujue binti nakuchukia sana. Ukileta ujinga nitakata hicho kichwa chako nikipike ninywe supu. Maana huna akili timamu wewe. Wewe mara mwisho si nilikuona na Mgema. Leo unaniambiaje kwamba hujamuona Mgema?
Mimi naomba tu unipe hata ushirikiano, tukamtafute, tutatoa taarifa hata kituo cha polisi. Labda naomba unisaidie tu, unipe hata ushirikiano kidogo tu, jaribu hata kumtafuta sehemu mbalimbali.
Sikiza nikwambie kwa makini. Ninachotaka Mgema nimuone. La sivyo nitakufanya kitu kibaya, hutakuja kusahau katika maisha yako.
Lakini.
Nadhani tumeelewana.
Najua masomo ndo future yangu, ila mapenzi kwangu ni bara. Usinichanganye mdogo wangu, nachokijali kwangu ni furaha, nachokijali hisia zangu, niondolee wako uchwala.
Wapi hapo? Wapi hapo? Ah, mimi nipo hapa kantini hapa. Kuna mtu namsubiri sema naye naona kama ananichoresha vile hivi. Ah, unakuja? Ah, basi sawa, hamna shida mwanangu. Mimi utanikuta huko. Ah, basi sawa, hakuna shida. Ah.
Samu kama Samu.
Ah, nakweli hapa.
Fresh kabisa na kuona hapo umepoa.
Nimetulia mwanangu hapa kuna mshikaji, kuna dem fulani hivi amenipanga hapa kama karibu saa zima sasa hivi napita naambia nakuja nakuja simuoni.
Unaniita nikajua umeagiza hapa kisinia, labda umeagiza bonge la msosi. Kumbe mwanangu maji ya mkwao mwanangu.
Gharama mwanangu, wewe unashika Mwanangu, vinywaji vya mabosi.
Mabosi wapi? Hivi maskini huwa mnajitetea nyie. Vipi lakini?
Ah, fresh mwanangu, sema
Kwani hapo ulikuwa unamsubiri nani?
Mfani hivi nimpange, sema dogo mkali yule mwanangu.
Wewe si ndio ulikuwa unanishauri kile kipindi eti oh, Nura achana naye wasichana hapa wako 13,000 sijui wamefanyaje.
Ah, kuna mademu wengine mwanangu vipengele mwanangu, yani wanatesa da mpaka sasa hivi nawaza.
Kwa mwanangu kumbe kwenye ile nyani haoni kundule, kumbe wewe ndio lile kundule.
Ah.
Ah, mwana ila wewe mwana.
Sa ama mwanangu, mambo ya kuhuzunisha mwanangu, demu anakupanga masaa mawili mwanangu, amenipanga hapa kaniambia anakuja anakuja. Sema mpaka sasa sioni mwanangu.
Kwani wewe mfukoni una shilingi ngapi? Mpaka unaita watu, yani tukusaidie kumaliza hizo hela zako.
Ah.
Yaani mimi nikusaidie kumaliza hizo hela zako.
Haya. Jinsi ya kufanya mwanangu, nikakucheki hapa kasema ah, unaweza ukanipa hata mashauri moja mbili tatu kafanya tuangalie cha kufanya.
Mimi ya kukushauri kwa sababu wewe uliua kwa upanga, leo nakwambiaje na wewe huyo achana naye kashakucholesha, wewe una hela, wewe una hela ndio maana kakuacha.
Hamna mwanangu. Yaani najutia mpaka hii buku langu naharibu kununua maji mwanangu, hata ningetunza hii nikaenda kununua hata msosi mwanangu ni maskani.
Bora hata baadaye ungekaa ungeangalia World Cup tungeenjoy.
Kabisa mwanangu.
Twende tu huko nje huko tukaotee jua, tukitoka hapo twenzetu tu magetoni tukale wali maharage, au unasemaje mwana?
Kweli mwanangu, hata hii buku yangu najutia kuharibu hii buku langu mwanangu. Da.
Unajifanya una spend, twende huko.
Sema wangu mpaka nimevaa mitoko mwanangu, najipanga kwa ajili ya mzenge, afu msenge afiki mwanangu.
Mpaka ulinunua shingapi?
Wewe dada njoo. Wewe dada njoo. Mama. Nadhani last time uliniita ukajifanya unaniulizia kwamba kakaangu yuko wapi umuone, si ndio?
Ya.
Ulikuwa unanichora.
Hapana dadangu, huo ndo ukweli.
Usiniambie hapana wakati kila kitu unajua. Na tetesi zote kwamba kakaangu yupo kwako na unajua alipo, unaniambia hapana, unafikiri nitakuelewa?
Kiukweli mimi Mgema toka ameondoka pale kwangu tumepanga wote nguo, lakini hakai kwangu. Hapa nilipo nipo kwenye prosesi za kumtafuta Mgema. Nimetoka hivi hapa kituo cha polisi kwenda kuripoti kwa sababu simuoni.
Kwa sababu simuoni. Hivi unafikiri naweza nikakuelewa kirahisi hivi wakati kila kitu anajua yuko kwako na kila kitu anafanya na wewe? Dada, najua hujawahi kuniona upande wangu.
Hapa nilipo nimetoka polisi kwenda kumripoti kwa sababu hatumuoni. Kama unakumbuka ni mwezi wa pili sasa hivi. Japo ni mtu mzima, lakini kumbuka tuna miezi miwili hatumuoni kaka.
Kirahisi rahisi tu simuoni. Tetesi zote kuhusu wewe. Sawa? Nakupa muda. Namtaka kaka yangu nimuone.
Lakini dada,
He? Nimesema nataka kaka yangu nimuone.
lakini mimi.
Unamwona yule mdada aliyotoka hapa? Yule anajua Mgema alipo. Ili naye.
Mungu sasumani nimempata wakunipatia msaada ili masomo kuyafuata, naye kumbe kimapenzi ananitaka, naye mpenda ananitesa, ameninyonya hadi pesa, hivi ananichukuliaje mdada, amekula mpaka yangu ada. Mungu sasumani nimempata wakunipatia msaada Ili masomo kuyafuata, naye kumbe kimapenzi ananitaka.
Najua masomo ndo future yangu, ila mapenzi kwangu ni bara. Usinichanganye mdogo wangu, nachokijali kwangu ni furaha, nachokijali hisia zangu. Niondolee wako uchwala, niondolee wako uchwala, uchwala, tabia yako mbaya.
Kelvin, nilikupa samani, ndio maana huu ujauzito mpaka leo sijautoa. Unajua nimekupenda tangu mwanzo mpaka leo hii nakuhitaji bado. Yasinta, nilikupa samani wewe kama rafiki, lakini kumbe wewe leo hii unanizunguka mimi, na sio rafiki tu, na nilikufanya kama ndugu.
Huyu ni mwanaume mmoja mbaya sana.
Nani mbaya?
Wewe hapa.
Yesu! Ubaya wangu nini?
Umenipa mimba yako unanitelekeza na leo hii unatoka na rafiki yangu kweli.
Wewe, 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 wewe. Mimba gani? Alafu mimi na wewe mbona tumeshamalizana? Nilikwambia utoe mimba hadi leo nashangaa. Kampe ambaye unataka umpe mimba hiyo. Alafu kumbe unafahamiana na Yasinta vizuri. Usinichanganye Nolat. Mimi habari za mimba yako hii mimi usinichanganye, usiniingize mimi kwenye mimba yako.
Kumbuka hii mimba ni yako Kelvin. Siwezi nikatoa. Mtoto ni baraka kumbuka.
Baraka yako wewe.
Sawa Kelvin. Ila kumbuka mimi.
Sihitaji kulea mimi mtoto.
Eh? Unataka nikuchukuliaje kwa mfano?
Upo kwangu.
Hata kama nipo kwako.
Kwa hiyo usinipigie kelele.
Bana bana tulieni bana, mnanichanganya bana, tulieni. Nolat. Kwanza umeingia umesemaje? Mimi nani yako?
Eh? Kwa hiyo unajisaulisha. Unajisaulisha kabisa kwa mimi na wewe tushai date.
Alafu shika sauti ndugu yangu, ongea kwa heshima, ongea.
Yaani mimi nina mimba yako kabisa.
Acheni kunipigia kelele, upo kwangu. Hapa ni kwangu, mimi ndo nina maamuzi na nyumbani kwangu. Sawa. Kwa hiyo tuwe na heshima unapoongea maneno yako, uwe na heshima. Alafu na wewe sitaki mimi hapa mnabishana bishana hapa kwangu, mnanichanganya. Mnanichanganya nyinyi. Mnanipigia kelele. Hapa ni kwangu, mnajua.
Huyu si ndio kuchanganya, nani anamchanganya nani?
Ananichanganya wapi? Yaani mnanipigia kelele. Kwanza mnabishana hapa, mnanichanganya, mnajua mnanivuruga.
Sijui wewe na rafiki yako nani.
Nisikilize. Nawe ufanye uende.
Sasa mmoja kutuchanganya.
Au sio Yasinta? Sawa, Mungu atakulipa kumbuka.
Alafu wewe.
Sijui wewe na rafiki yako nani.
Nisikilize. Alafu tena na wewe. Sikia. Yaani sawa. Wewe umeshindwa kutumia nafasi yako, kwa upande wangu nimeamua kuitumia. Kwa hiyo kama umeshajua basi siku imefika umeshajua umejua.
Yasinta, sio kunifanyia hivyo. Mimi nilikuwa nakwambia kila kitu changu, nilikuwa unaelewa kila kitu kuhusu Kelvin. Lakini leo wewe kunifanyia mimi yote haya.
Lakini wewe, yaani huyu mtu hakutaki, unamng'ang'ania wa nini?
Hapana, sio kunifanyia hivyo mimi wewe kweli.
Kwani Nolat, ulisahau nini kwangu?
Nina mtoto wako tumboni Kelvin, wewe sio kusema hivyo.
Leo naomba huyu hapa, sitaki uje kuwa na mahusiano naye.
Kwanza aende, naomba uondoke.
Simjui kwanza. Naomba tafadhali Nolat, usiniharibie mapenzi yangu. Sikujui na usinitake kunichokonoa.
Au sio?
Okay, asante BFF.
Naempenda ananitesa, ameninyonya hadi pesa, hivi ananichukuliaje mdada? Amekula mpaka yangu ada. Mungu sasumani nimempata, wa kunipatia msaada, ili masomo kuyafuata, naye kumbe kimapenzi ananitaka.
Mapenzi na mchawi sitaki no, sitaki no, sitaki no. Nakuomba uniache sitaki no.